أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم. فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، سبحانه قضى وقدر، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما لا يكون وعلم ما لا يكون أن لو كان كيف كان يكون، يهدي إليه من أناب ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا محمدا رسول الله، وأشهد أن ما جاء به رسولنا محمد هو الحق من عند الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وكل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وانشر علينا رحمتك يا رب العالمين، واهدنا إلى الحق وإلى الصراط المستقيم يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila aliyeongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, kwa taufiki ya Allah mtukufu tunaendelea na darsa zetu za itikadi, darsa tunazochukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, uandishi wa mwanachuoni Al-Allama Shahid Abu Al-Hasan Sufyan bin Muhammad Ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu. Na leo tuko katika darsa ya 30 katika darsa hizi yenye anwani al-imanu bil qadar, kuamini qadar. Taban kuamini yote mawili, al-imanu bil qada'i wal qadar, kuamini qada na qadar. Lakini anwani iliyopatia kitabu al-imanu bil qadar, kuamini qadar. Yote hayo Sheikh alipoanza tu ameanza kubainisha qada, ili kubainisha kwamba yote mawili yanakuwa pamoja. Sheikh akaanza kutuambia wayajibu al-imanu, na inalazimika kuamini bilqadai, kuamini qada. Na qada ni kitu gani? Sheikh anatubainishia wa ijadu alkainati fi lawhi almahfudh jumlatan, wa huwa, na hiyo qada, ijadu alkainati ni kupatisha viumbe vitakavyokuwa fi lawhi almahfudh, katika lawhi almahfudh jumlatan, kiujumla, vipatisha kiujumla vyote ambavyo vitakuwa. Walqadaru, na qadar, wa huwa ijaduha, nayo ni kuvipatisha hivyo viumbe, ai ijadul kainati, kuvipatisha hivyo vitakavyokuwa viumbe. Fil mawadi alkharijiyati tafsilan, katika uwepo wake wa nje wa upambanuzi. Kuvipatisha katika uwepo wake wa nje katika wakati wake, itakapofika vile ambavyo vimethibitishwa katika lauhi mahfudh vinapatikana. Kwa maana hiyo alqadau ni uthibitisho wa vitakapokuwa katika lauhi mahfudh kwa mujibu wa elimu ya Allah mtukufu, na qadar ni kupatikana vile vilivyothibitishwa katika lauhi mahfudh katika wakati wake na katika sehemu zake. Sheikh anaeleza zaidi kwa kutuambia wa biibaratin ukhra, na kwa maelezo mengine, alqada'u alqada Ilmu Allah subhanahu wa ta'ala bilkainati, ni elimu ya Allah mtukufu ya kujua viumbe vitakavyokuwa. Wa kaifa hiya, namna gani vilivyo hivyo viumbe. Wama hiya, na viumbe vyenyewe ni vipi. Wa aina hiya, na wapi vitakapokuwa hivyo viumbe, wapi vilipo. Ilmuhu bihaiatiha, elimu yake Allah mtukufu ya namna hivyo viumbe. Min sigharin, kwa vidogo vitakapokuwa, wa kibarin, na vikubwa vitakapokuwa. Elimu yake ya namna yake kwa udogo wake na ukubwa wake, wa sawadin, na weusi, wa bayadhin, na weupe, wa nahwihi, na mfano wa hayo katika sifa zake. Wa mahiyatiha, na uhakika wake hasa hivyo viumbe vyenyewe. Min tarakibiha, katika kufanyika kwake, kupangika kwake. Wa adadi ajzaiha, na idadi ya vinyambuliko vyake, idadi ya vinyambulizi vyake vikinyambuliwa kimoja kimoja kimoja. Wa wakati wujudiha, na zama za kupatikana kwake. Wa mahalihi, imeandikwa hivyo na ilivyo mahaliha, na sehemu zake pia vile vile. Wa kitabati dhalika, na kuandikwa yote hayo fil lawhi, katika lawhi, yani lawhi mahfudh, katika lawhi mahfudh, yote kuandikwa katika lawhi mahfudh. Kwa maana hiyo katika lawhi mahfudh vimeandikwa vyote vitakavyokuwa kabla havijawa, na Allah mtukufu anajua vyote, anajua ya'lamu ma kana, anajua vilivyokuwa, wa ya'lamu ma huwa kainun, na anajua vile ambavyo vinakuwa hivi sasa, wa ya'lamu ma sayakunu, na anajua Allah mtukufu vile vitakavyokuwa, wa ya'lamu ma la yakunu, na anajua Allah mtukufu vile ambavyo havitakuwa, wa ya'lamu ma la yakunu an law kana kaifa kana yakunu, na anajua vile ambavyo havitakuwa, lao vingalikuwa vipi itakuwa. Yote anajua Allah mtukufu. La yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakifichiki kwake kitu katika ardhi wala katika mbingu, vyote kwa Allah mtukufu vipo kwake. Sawa. Kwa maana hiyo anatuambia walqadaru, na qadar, dhuhuru kulli minha, ni kudhihiri kila kimoja katika hivyo viumbe. Ay kullu min alkainati, yani kila kimoja katika vile viumbe vitakavyokuwa, biwaktihi, kwa wakati wake, kudhihiri kila kimoja kwa wakati wake. Wa maana wujubu imani, na maana ya kulazimika kuamini, bidhalika, kuamini hayo, an ta'taqida, uitakidi ewe ndugu yangu Muislamu, an yaqinin, kwa yaqini kabisa, wa jazmin, na kukata ushauri katika hilo bila shaka yote ile, annahu, ya kuwa la yataharaku mutaharrikun, hakitikisiki chochote chenye kutikisika, fil kauni, katika ulimwengu, wala yaskunu sakinun, wala hakitulizani chochote chenye kutulizana, illa biilmi llahi wa iradatihi, isipokuwa kwa mujibu wa elimu ya Allah mtukufu na matakwa yake na kutaka kwake Allah mtukufu. Anatuambia Allah mtukufu kwenye kitabu chake, wa in min shay'in illa indana khazainu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum, na hakuna chochote kile isipokuwa hazina zake hicho ziko kwetu, na hatukiteremshi sisi hicho isipokuwa kwa makadirio yenye kujulikana, makadirio yenye kujulikana wazi wazi. Nifahamika vizuri. Kwa maana hiyo Sheikh anaendelea kutuambia Annahu la yataharraku mutaharrikun, ya kwamba hakitikisiki chochote chenye kutikisika, fil kauni, katika ulimwengu, wala yaskunu sakinun, wala kitulizani chochote chenye kutulizana katika ulimwengu, illa biilmi llahi, isipokuwa kwa elimu ya Allah mtukufu, wa iradatihi, na kwa matakwa yake Allah mtukufu. Kwenda hapa mja akasema, sasa vipi basi haya maasi yanayotendwa na maovu yanayofanywa na shari zinazoingiwa, hivi Allah mtukufu yote haya ameyataka? Kwa sababu ndio umetueleza kwamba hakitikisiki chochote kile wala hakitulizani chochote kile isipokuwa elimu yake Allah mtukufu na kutaka kwake. Je, haya maasi na maovu na shari vipi na haya? Jawabu, ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwamba Allah mtukufu ndiye aliumba kheri na shari. Allah mtukufu ndiye aliumba maasi na utiifu. Allah mtukufu ndiye aliumba mabaya na mazuri. Sisi waja, ikiwa ni majini, ikiwa ni watu, letu sisi ni kuchuma. Unapokwenda katika maovu kuyafanya, unajichumia maovu ambayo ni viumbe vya Allah mtukufu. Unapokwenda katika mazuri kuyafanya, ya kheri kuyafanya, unajichumia mema ambayo ni viumbe vyake Allah mtukufu. Ukienda katika maasi vile vile unajichumia maasi. Unapokwenda katika utiifu unajichumia utiifu. Ukienda kwenye kheri unajichumia kheri, ukienda kwenye shari unajichumia shari. Na kutaka Allah mtukufu kufanyika ya kheri kwa mja wake ni kumdhalilisha ule mja, ni khudhulanuhu ta'ala liabdihi, ni kumdhalilisha Allah mtukufu yule mja wake katika yale maovu aliyojichagulia. Na ametuambia kwenye kitabu chake, wayudhillu dhalimin wayudhillu Allahu dhalimin, Allah mtukufu anawapoteza waliokuwa ni madhalim. Na kwenda katika ya kheri na kuyafanya na ukaweza kuyafanya ni taufiki yake Allah mtukufu. Wayahdi ilaihi man anab, na humuongoza katika uongofu wake yule ambaye atanyenyekea kwake. Wama tashauna illa an yashaa Allah, na hamutotaka nyinyi isipokuwa yale ambayo Allah mtukufu atayataka. Yani hamutotaka nyinyi kuweza kuyafanya isipokuwa yale ambayo Allah mtukufu ameshataka kwamba muyafanye, ikiwa ni ya kheri, ikiwa ni ya shari. Ingawa aya inatueleza kuhusu masuala ya uongofu peke yake, ndiyo hata uongofu huwezi kutaka mpaka Allah mtukufu naye utake, kwa sababu ikiwa wewe utautaka hali ya kuwa Allah mtukufu hautaki, je, utamshinda Allah mtukufu? Haiwezekani. Vile vile katika shari, inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah mtukufu amekuwa ni mwingi wa elimu, mwingi wa hikma. Yudkhilu man yashau fi rahmatihi, humuingiza anayemtaka katika rehema zake. Wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, na madhalim amewaandalia adhabu yenye maumivu makali sana. Anatuambia Al-Imam Abu Qahtan Khalid ibn Qahtan rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu, inna Allah, hakika Allah mtukufu, ikhtabara almalaikata wa iblisa li ta'atihi, amewatia katika mitihani malaika na ibilisi, mtihani wa kumtii yeye Allah mtukufu. Liya'lama minhum as-sadiqa fi hali ilmihi, ili amjue miongoni mwao aliyekuwa mkweli, hali ya kuwa anamjua nani mkweli miongoni mwao. Kwa maana litimie lile ambalo Allah mtukufu amelijua, ambalo wamelitaka wenyewe kwa nafsi zao. Nani aliyemkweli miongoni mwao? Hajakuwa tayari anamjua Allah mtukufu. Wala asiya, namjua mwenye kuasi miongoni mwao, fi hali ilmihi, Hali ya kuwa Allah mtukufu tayari anajua nani ataasi miongoni mwao. Waqad sabaqa bidhalika ilmuhu, hakika imeshatangulia katika hayo elimu yake. Bisaadati man said, nani atafanikiwa katika atakaofanikiwa, min khalqihi, katika viumbe vyake, wa shaqawati man shaqiya minhum, na nani atakhasirika miongoni mwa atakaokhasirika miongoni mwao hawa waja. Yote Allah mtukufu akashajua. Walakinahu tabaraka wa taala, lakini yeye Allah mtukufu la yuadhibu ahadan ala ilmihi, hamwadhibu yoyote yule kwa sababu anamjua kwamba huyo atakuwa ni mwovu. La, anamwadhibu kwa kufanya yale maovu kwa khiari yake, hali ya kukashajua yapi ambayo tena kwa khiari yake yule mja. Mefahamika vizuri. Tuendelea ndugu zangu Waislamu. Shekhe anaendelea kutuambia hatta al-ajzu wal-kais, mpaka kushindwa na uhodari, mpaka uvivu na uhodari, vyote Allah mtukufu anavijua. Amepokea Murabi ibn Habib rahimahullahu ta'ala radhi anhu katika musnadi wake kupitia kwa shekhe wake Imam Abu Ubaida Muslim bin Abi Karima radhiyallahu anhu, na yeye kapokea kutoka shekhe wake Imam Jabir ibn Zaid radhiyallahu anhu, na yeye anatuambia balaghani, amenifikia mimi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema hivi: kullu shay'in, kila kitu, biqada'in wa qadarin, kwa qadhaa ya Allah mtukufu na ukadirio wake, hatta al-ajzu wal kais, mpaka kushindwa na uhodari, vyote ni qadhaa ya Allah na qadari yake. Mefahamika vizuri. Alladhaini, ambao viwili hivyo, huma viwili hivyo, khuluqani, ni tabia mbili, jibiliyani, za kimaumbile, fil bashari, kwa watu. Wa anna ma asabaka, na kwamba kile ambacho kimekupata wewe mja, lam yakun liyukhtiaka, hakikuwa hicho kikukose. Wama akhtaaka, na kile ambacho kimekukosa, lam yakun liyusibaka, hakikuwa hicho kikupate. Amepokea Rabi ibn Habib rahimahullahu ta'ala radhiya anhu hadithi kupitia kwa sahaba Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu ya kwamba aliambiwa sahaba huyu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka lan tajida wa lan tu'mina wa tablugha haqiqata al-imani hatta tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi annahu min Allah, hakika wewe hutopata na hutaamini na hutafikia uhakika wa imani mpaka uamini qadar, kwamba kheri yake na shari yake inatoka kwa Allah mtukufu. Sahaba huyu alimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, kaifa li, vipi mimi, an a'lama khaira alqadari wa sharrahu, vipi mimi nitajua kheri ya qadari na shari yake? Hapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa kumfundisha, an ta'lama, ujue wewe, anna ma akhtaaka, kwamba kile ambacho kimekukosa, lam yakun liyusibaka, hakikuwa hicho wewe kikupate. Wama asabaka, na kile ambacho kimekupata wewe, lam yakun liyukhtiaka, hakikuwa hicho kikukose. Fa in mutta ala ghairi dhalika dakhalta an-nara, kisha akamwambia ukija ukifa nje ya imani hii, ukija ukifa nje ya kuitakidi hii, nje ya itikadi hii, utaingia katika moto wa Jahannam. Na Allah mtukufu kwenye kitabu chake anakuambia, qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, sema hakitatupata sisi isipokuwa kile ambacho Allah mtukufu ameshatuandikia hicho kwamba kitupate. Sheikh anaendelea kutuambia, wa inna nnasa au wa anna nnasa, Na hakika watu law ijtama'u, lau kwamba watakusanyika, min awwalihim wa akhirihim, kuanzia mwanzo wao mpaka mwisho wao, ala an yanfa'uka bishay'in, ya kwamba wakufae wewe kwa kitu, lam yuqaddirhu Allahu lak, kitu hicho Allah mtukufu hajakikadiria kwamba kikufae wewe, lam yaqdiru, hawataweza. Walau ijtama'u, na lau kwamba watakusanyika, an yadhurruka, ya kwamba wakudhuru wewe, ilipo likuandike wa law ijtama'u, na lau kwamba watakusanyika, ala an yadhurruka, ya kwamba wakudhuru wewe, bishaiin, kwa kitu, lam yuqaddirhu alaika, Allah mtukufu hajakikadiria kitu hicho kwamba kikudhuru wewe, lam yaqdiru, hawataweza. Jaffatil aqlamu, kalamu tayari zimeshakauka. Watuyat suhufu, na sahifa zimeshakunjwa. Bima huwa kainun, kwa kila ambacho kitakuwa, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Tayari kalamu zimeshakauka, sahifa zimeshakunjwa kwa kila ambacho kitakuwa mpaka siku ya Kiyama. Sheikh baada hapa akatuambia, wa hadha kulluhu, na haya yote, binadhari ila ilmihi ta'ala, kwa kuangalia elimu yake Allah mtukufu, wa ihatatihi bilkainati, na kuenea kwake viumbe vyake kielimu. Thumma infadhuhu tilka alaqdara, kisha kupitisha kwake yale aliyokadiria, fi waktiha, katika wakati wake, bihasabi ma taktadhi hikmatu, kwa mujibu wanavyopelekea hikma yake Allah mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, tutoshelezeke mpaka hapa katika sehemu ya kwanza darsa hii, kwani sehemu ya pili itazungumzia utendaji wa mja na kujichunya kwake anayoyatenda. Mpaka mara nyingine, kwa taufiki ya Allah mtukufu, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafiz Sawafi, haki kwa dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.